Baraza la Maimamu na Wahubiri nchini CIPK linatarajiwa kutoa msimamo wake kuhusu shinikizo la kutaka miraa na muguka kupigwa marufuku kisiwani Mombasa. Baadhi ya viongozi wamelalama kwamba matumizi ya muguka yanachangia utovu wa usalama na kuathiri sekta ya elimu, huku vijana wakishindwa na majukumu yao ya kijamii. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki tunaungana naye sasa kutoka huko Mombasa atupashe mengi kuhusiana na hayo. Mtalaki, pengine tueleze, manake hapo jana tuliwaona viongozi wa kisiasa kutoka Mombasa wakizungumzia kero hiyo, na hii leo viongozi nao wa kidini wamekuja kutoa sauti zao. Ni kipi ambacho pengine kimechangia swala hili kuanza kuzungumziwa kwa sauti moja hivi sasa?
Na Mwanahamisi, kilichochangia sauti hizi kuanza kusema tena ni kutokana na kwamba serikali ya kaunti ya Mombasa iliweza kuongeza ile ada ya muguka na miraa kutoka 24,000 hadi 80,000, na ukiweza kuona nyuma yangu kuna viongozi wa kidini wako hapa, wamekuja kujadili swala zima kuhusiana na semi ambazo zimekuwa zikijitokeza miongoni mwa viongozi, miongoni pia wale viongozi wa kisiasa pamoja na viongozi wengine, na nipo na baadhi ya viongozi wa kidini hapa. Tueleze majina yako, alafu tueleze hii leo mmekutana hapa hususan katika swala hili la mambo ya muguka na miraa, labda ujumbe wenu ni upi kuhusiana na swala zima hili?
Asante sana. Kwa ufupi, mbali kwamba ni kiongozi wa dini, vile vile mimi ni miongozi wa wafanyakazi wa MEWA ambao tumekuwa tunafanya kazi na watu wanaohodhi wale watu ambao wameathirika na mihadarati. Hakika tumekuwa tukifanya kazi miaka 30 sasa, tulikuwa tukifanya kazi zaidi na masala ya heroin, lakini sasa kumechupuka shida kubwa ya muguka. Muguka imeingia katika jamii yetu na athari yake tumeiona na wengi sana wamedhoofika. Kwa ufupi, kuanzia mwezi wa Oktoba tumefanya situational assessment ambao some sort of a research Lamu na Mombasa, na hivi leo hapa tumekusanya viongozi wa dini wa Kiislamu na wenzetu wa Kristo kuweza kueleza, kuwapatia tathmini ya matokeo ya research ambayo tumefanya. Hali ni mbaya. Vile vile tumekusanyika hapa kutoa shindikizo letu kwa gavana wa Mombasa Abdulswamad kwamba hatua aliyochukua ya directive ya kupinga kuhakikisha kwamba uuzaji wa muguka, regularization ya muguka imetimizwa. Sheria ziko, tuko na crop miraa regularization na program, I mean, tuko na regularization whatever. Kwa ufupi, kitu ambacho kiko ni kwamba sheria imewekwa ya namna muguka utakavyouzwa, namna mairungi itakavyouzwa. Na masikitiko ni kwamba umekuwa ukiuza kiholela, watu wengi wameathirika. 70% ya watu walioko Port Reitz kwa sasa wameathirika na muguka, psychiatric problems. 80% ya wale ambao wako kwa Mama Amina, out of 600 people ambao wameingia katika mental facility ya Mama Amina Jomvu wameathirika na muguka, psychiatric problem. Na sisi Mewa Rehabilitation Center, 100% of all the people who have been brought because of the issue of muguka ni psychiatric. Hali ni mbaya sana. Na kutibu mtu aliathirika psychiatric si chini ya shilingi 3,000 kwa mwezi. Hali ni mbaya. Sisi tunaomba muguka isimamishwe kabisa, kwa sababu kulingana na Psychotropic and Substance Control Act Schedule number 2, cathine na cathinone ni chemicals ambazo ziko ndani ya muguka na ndizo chemical sumu, very addictive na zinasababisha addiction ya muguka. Thank you.
Asante sana. Acha tumpate mwenzako, labda wewe sehemu zako kuhusiana na swala hili nzima la muguka na mihadarati, na pia kuna masuala kama vile mihadarati kama heroin. Jukumu ni lipi ambayo kama viongozi wa kidini mnafanya kuhakikisha kwamba zote hizi zimeweza kukabiliwa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa majina ni Sheikh Mahmud Abdullahi, ni kiongozi wa kidini katika mji wa Mombasa. Kusema kweli ni jambo la kwamba ni janga kubwa katika vijana wetu katika mji wa Mombasa, na tungeomba kwanza serikali zote za kaunti, isiwe ni Mombasa pekee, kwa sababu hivi tuliofundishwa tumeona ile madhara makubwa ya muguka na mirungi kwa wanadamu wote. Kwa hiyo tungependelea kwanza, badala ya kwamba ipandishwe ushuru, itakuwa ni sababu ama kupunguza ushuru pengine inaweza kuleta athari zaidi katika uhalifu, kwa sababu watumizi watakuwa wako wenye kutumia na wanaweza kufanya uhalifu zaidi, kwa sababu itakuwa bei imepanda juu na itakuwa lazidi uhalifu wa vipanga, kuwapokonya watu na kuiba utazidi, ili mtu apate kupata pesa aweze kununua. Kwa hiyo sisi tunataka serikali ipige marufuku kabisa muguka na miraa, kwa sababu wengine wanasema kwamba ndio inasomesha watoto wao. Sasa wao wanafaidisha watoto wao, sisi huku watoto wetu wanaumia, wanaathirika kimaisha na kimaumbile. Kwa hivyo tuomba si Mombasa peke yake, hata ikiwezekana Kenya nzima mti kama huu upigwe marufuku, kwa sababu kuna hizo mbili, kathiri na kathiri, ambazo kwamba ni vitu ambavyo vimepigwa marufuku kiulimwengu na vio katika miti kama hii ambayo kwamba tumeelezwa. Kwa hiyo ni wajibu kwa serikali kuweza kupiga marufuku miti kama hii kutumiwa na wanadamu katika nchi yetu hii tukufu ya Kenya.
Asante. Na ukimalizia, labda kuna masuala kama vile heroin na cocaine ambayo pia imekuwa sugu katika kaunti ya Mombasa. Mnataka labda jukumu lipi viongozi waweze kuchukua? Majina mwanzo.
Jina langu mwanzo Bishop Joseph Kamau. Mimi ni secretary wa Coast Interfaith Council of Clerics Mombasa County, na ningetaka kusema kwamba hizo mambo ya heroin na hizo madawa za kulevya zote ziko na athari kubwa sana katika binadamu, na sisi kama viongozi wa dini hatuisupport kabisa, na tungeliomba kama ni ingeliwezekana hizo madawa ziwe regulated, zipunguzwe, maana vijana wetu wanazidi kupotea, vijana wetu wanazidi kuwa mazuzu, vijana wetu wanazidi kutoenda mashuleni, they are not active katika manyumba zao, they are not active in their families, not active in their jobs. So hii kitu lazima kama serikali tuiangalie, maana isipoangaliwa vizuri tutapoteza vijana na hakuna haja, maana system ya Kenya ni kwamba kila mtu anafanya biashara apate pesa, lakini hajali kama kuna mwingine pale ambaye anaumia na ile biashara unayoifanya.
Hili swala limekuwepo. Nyie kama viongozi wa kidini mmefanya nini?
Sisi kama viongozi wa kidini tunazidi kuhamasisha hasa vijana wetu athari za madawa za kulevya, hasa katika eneo hili la Mombasa, ili kwa sababu hii madawa ya kulevya inawafanya maisha yao yanadhoofika, hawezi kufanya lolote. Na pia tumeona upungufu pia katika makanisa na misikiti kwamba vijana hawapo, wamepotelea kule kwenye madawa za kulevya. So tunafanya hamasisho kila tunapoipata nafasi, tunafanya hamasisho ya vijana wetu waangalie maisha yao ya kesho.
Asante sana. Na ni baadhi ya viongozi wa kidini ambao wamefika hapa katika kongamano hili ama warsha hii ya siku moja. Ukiwaona hapo ni wanaendeleza tu mazungumzo kuhusiana na mihadarati na jinsi gani wataweza kukabiliana na swala hili la muguka. Kama waweza kuona pale wameandika kwamba the dilemma of muguka, na kuonyesha kwamba wanataka kuweza kuhakikisha swala hili limeweza kukabiliwa ipasavyo na kutaka vitengo vya usalama pamoja na wabunge kuweza kupitisha sheria kwamba muguka uweze kupigwa marufuku. Kutoka kaunti Mombasa, mimi ni Francis Mtalaki na kuregesha kwa Kimona Hamisi Amadi kwa taarifa zaidi.
Naam, asante sana Mtalaki kwa hayo. Bila shaka najua baadaye utakuwa unatueleza ni yapi.